Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema tunazidi kujifunza, nataka uweke makini. Nataka uwe makini na ukasikilize maneno haya kwa umakini, utapata uokovu. Maana mnautafuta uokovu huku na huku. Mmesahau kwamba uokovu hauko huko mnako kutafuta, bali uokovu umo ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo tunapata uzima, ndani ya Kristo tunapata ukombozi wa nafsi zetu. Ndani ya Kristo hati za hukumu zetu zinafutwa. Tunapata rehema na huruma kwa ajili ya makosa ya dhambi zetu. Lakini tukikimbia mbali na Mwokozi hatutaokoka. Yamkini nafsi zetu zinaweza kutudanganya kwamba tumeokoka. Wewe angalia tu mahubiri ninayohubiri na ulinganishe na mahubiri ya wahubiri wowote, utajua kwamba kuna watu wanasema wameokoka lakini hawajaokoka. Hatuwalaumu kwa sababu siri hizi zilifichwa wenye hekima na zikafunuliwa wenye dhambi. Ndio maana unaona watu wa kanisani walimpinga sana mwana wa Mungu Yeshua Hamashia wa Nazareti. Walimpinga sana, ila hawakumjua ndiye Mungu. Na hata na mimi watu wengi wa makanisa wanaweza wakapinga sana, lakini najua kondoo waisikia sauti ya Bwana na kuifuata. Maandiko yanasema hapa, nataka kukufunza kutoka kwenye kitabu cha Yakobo 4 kuanzia 2. Maandiko yanasema mwatamani wala hamna kitu. Kwa hiyo mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo hufai kutamani chochote cha dunia hii. Ukitamani wewe umeanguka katika dhambi. Hufai kutamani mavazi ya aina yoyote ya dunia hii. Hufai kutamani magari ya aina yoyote. Hufai kutamani majumba ya aina yoyote. Hufai kutamani chochote cha dunia hii. Jambo jingine ni hili, hufai kutamani mwanamke ama mwanamume wa yoyote wa dunia hii. Na pia mwafanya vita na kupigana. Haleluya. Haufai kushindana na wanadamu ambao ni dunia hii. Hufai kushindana na dunia. Haleluya. Drasai, drasai. Yaani namaanisha hufai kushindana na wanaoshindana nawe. Hufai kupingana na wanaopingana kwa ajili ya imani yako. Maana anasema msishindane na waovu. Wao ni waovu kwa sababu hawalijui neno la uzima. Kwa hiyo sasa ukianza kushindana nao utakuwa unapoteza muda na unatenda dhambi. Wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Ribridaidrasai. Kuliko kufanya vitu vyote hivyo, neno lenu liwe la au ndio. Ukikubaliana na kitu ndio, ukikikataa la. Na maanisha mtu akija kukupinganisha, jina ni Yesu, si Yeshua, wewe umepotea, usimjibu, bali muombee, e Bwana, ukamfumbue macho akapate kuona utukufu wako na akapate kukuelewa. Hata usimjibu. Mtu akija kucomment hapa vibaya, natarajia mtu yoyote asimjibu. Mtu yoyote asimjibu. Asimjibu kwa sababu tumeandikiwa kwamba tusipigane na kuona vita, bali tuombe. Kuliko kupingana naye, muombee. Sema tu hapo, e Bwana Mungu, umkapate kumfumbua macho akauone utukufu wako. Achana naye. Hivyo ndio tutawachana na dunia. Shetani huwa anawashika watu wengi kwa kupingana. Anajua akikuwa kwa kukupingana kwanza kuna dhambi zinazotokana kutokana na kushindana na watu na kushindana na dunia na watu.
Kuna dhambi zinazotokana hapo, na dhambi ya kwanza inakuwa kujihesabia haki kuliko wenzako. Dhambi ya pili inakuwa kuwachukia wenye dhambi. Dhambi ya tatu, dhambi ya kwanza ni kuwachukia wenye dhambi. Dhambi ya pili ni kujiona mtakatifu kuliko wenzako. Dhambi ya tatu ni kujiona bora kuliko wenzako. Kwa sababu ya kupingana, utaona hawa, yani Mungu ananipenda mpaka ameniokoa mimi, hajaokoa. Kwa hiyo umejihesabia haki kupita wenzako. Dhambi ya pili itakuwa ya kwamba unamchukia sasa. Sipendi kuongea nao, nawachukia kwa sababu hata wananipinga na upinga tu ukweli unaoonekana. Yaani manake mind your own business. Haleluya. Utaishi kwa amani. Na pia lazima. Kwa hiyo mambo kama na hayo yatatuepusha na majaribu tukiyafanya. Haleluya. Yaani usitamani chochote, na pia nilipokufunza usipigane wala kuona wivu, bali omba. Tatu inasema hata mwaomba, Yakobo 4:3, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Haleluya. Ndio maana maombi mazuri mbele za Mungu, omba utakatifu. Mtu ataomba, Baba, nipe karama ya kutabiri, nipate kuionya dunia, wakajue Mungu anaishi. Huyo ni mtu ambaye ni tamaa yake. Mwingine, Baba, nijaze Roho Mtakatifu, pia nami nionekane kama wenzangu. Wenzangu wananena, mimi sineni. Wewe huwezi kujibiwa, umeomba vibaya. Mwingine atasema, Baba, na ijulikane wewe ni Mungu wa Eliya, Mungu wangu unaishi milele. Ameomba vibaya. Omba Baba na kutukuza kwa sababu umenipa nafasi nyingi. Yaani concentrate on yourself. Yaani hata ukifika mbele za Mungu usijaribu kumwambia Mungu ya kwamba nimekutana na mabaya. Kuna mtu ambaye atapata ajali na atasema, namshukuru Mungu sijafia kwenye ajali, nimepata ajali bali nimepona. Na kuna yule atasema, adui zangu wameaibika maana nimepona kwa ajali. Huyo amepoteza, ni muongo. Mungu hayupo pamoja naye. Lakini amesema namshukuru Mungu nimepona kwa ajali. Maombi mengine ambayo nataka myatoe ndani ya maisha yenu ni yale maombi ya kwamba Bwana unilinde, wabaya wangu washindwe. Omba Bwana. Ukiishinda tu dhambi, adui yako ni dhambi. Wahubiri wamesambaza uadui duniani. Wanadamu sasa hivi wanaona tu wanadamu wenzao ndio maadui. Adui yako sio mwanadamu, sio jirani yako. Adui yako ni dhambi. Kinachomfanya mwanadamu amtendee mwingine ubaya ni shetani aliye ndani ya mioyo yao. Ndio maana lazima na huyo shetani atoki kwa kumkemea huyo mwanadamu ya kwamba tumkemee, unafanya mabaya, sasa kesho atafanya, kwa sababu hayo mabaya yanakaa ndani yake. Lakini utayatoaje hayo mabaya? Utaanza kuwafunza wanadamu wenzako utakatifu. Wakijifunza huo utakatifu, huyo mbaya akatie ndani ya mioyo yao atatoka na wataanza kukutendea mema. Ndio maana Paulo hawakumkemea alipokuwa anaitwa Sauli akiwa wao watakatifu. Petro hakwenda mbele zake wakasema, Sauli, Mungu atakuadhibu, unaua watakatifu. Lakini walizidi kuieneza Injili, na walivyozidi kuieneza Injili, Paulo akaja akatubu, akawaunga, akawa mmoja wao. Kwa hiyo mimi nakuuliza, adui yako ni nani? Kama ni mwanadamu mwenzako umepotea, wewe ndo adui yake.
Wewe ndio Mungu anakuona adui ya wenzako. Adui yako ni yule akusababishaye wewe utende dhambi. Mtego hutegwa mbele ya kila ndege, bali ndege mjinga ndiye yule anayeshikwa na huo mtego. Haleluya! Adui yako ni dhambi zako, wema wako ni utakatifu wako. Namaanisha kikujazacho uwe makini nacho. Sio kila anayesema haleluya ametoka kwa Mungu. Kuna wengine ni kwa sababu ya tamaa zao, kuna wengine ni kwa sababu ya njaa zao. Lakini mtu wa Mungu ni mtu baki, ni mtu ambaye maneno yake yanakuathiri ndani yako, ni mtu ambaye injili inakuingia ndani yako, haikufurahishi katika dhambi zako, bali inakuhukumu upate kutoka katika uovu wa zamani na ukawe mtakatifu, upate kutoka katika njia za uovu na ukawe mtakatifu. Huwezi ukawa mtakatifu kwa kuishi maisha ya kawaida, wala huwezi ukawa mtakatifu kwa kutawala mwili wako kwa ukali. Unapaswa ukishinde kile kishawishi cha dhambi. Unapaswa ushinde, upe mwili wako hali ya kushindwa kutenda dhambi. Lakini ukiutawala tu mwili wako kwa ukali, utachoka. Mwanadamu ameumbiwa kuchoka. Ndio maana ukitembea huwa unachoka. Malaika wakitembea wachoki. Ukiimba huwa unachoka. Malaika wanaimba usiku na mchana wachoki. Maana mwanadamu tupo kwenye mili ya kuchoka, mili ya uharibifu. We are mere mortals. Kwa hiyo ni lazima kila kitu kifanywe kwa kiasi. Mnaomba wala hampati kwa sababu mnataka kutumia kwa tamaa zenu. Kuna mtu ataomba utajiri asipewe, kuna mtu atapewa utajiri na hajaomba. Ni kwa sababu Mungu humfanyia mtu mambo kulingana na mapenzi yake. Haleluya. Wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi, na hata mkiomba mnaomba tamaa zenu. Usiende mbele za Mungu Bwana Yeshua aliye hai, Yeshua Hamashia, ukaomba kitu chochote cha dunia ya sasa. Nenda kaombe utakatifu na uokovu wa roho yako. Hiyo tu. Usijali hali unayopitia. Heri ufe katika hiyo hali na utakatifu kuliko upone na ufe katika dhambi zako. Heri uponye roho kuliko kuponya mwili, kisha roho iangamie. Maana huu mwili ni wa kitambo. Hata ukipona sasa bado utakufa. Ukifa sasa bado utakufa. Ni kama mimi sasa hivi nikiacha kuhubiri utakatifu na kukemea uovu wote duniani kwa kuogopa nitakufa, bado uzee utaniua. Na maanisha usipokufa kwa magonjwa, uzee utakuua. Lakini magonjwa hayo yana uwezo wa kupona kama utauendea msalaba kwa njia ya uokovu. Msalaba ni Kristo. Yeyote ni huwa anasema waziwazi, hata wakiwa watu 100,000 wenye virusi vya ukimwi walio tayari kuokoka, nitawaponya kwa service moja. Only one service. Nikimaliza hiyo service, all of 100,000 HIV positive will be negative, so long as they have that heart for salvation. Kama hawana, hata nione akizirai, nitaendelea kuhubiri, kwa sababu moyo ni bora kuliko mwili. Unapaswa ukumbuke kila wakati ukikaa, moyo wako ni bora kuliko mwili. Moyo haufi. Ndio maana mwili unakufa, moyo unatoka unaenda. Moyo haufi. Inamaanisha Jehanam ipo daima. Heri uteseke katika mwili wa sasa ambao miaka imepunguzwa ni michache, unyakuo wenyewe umefika. Heri hivyo Rabi riba saya hori masia, kuliko uishi katika furaha ya kitambo kidogo. Mambo ya dunia ni ubatili. Sikiliza hapa, enyi wazinzi. 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Rafiki ya dunia ina maana mtu yoyote atendaye matendo ya dunia anakuwa adui ya Mungu. Sasa wewe unaweza jiuliza, Mungu mbona yasikii maombi yangu? Kumbe wewe ni adui ya Mungu. Unaweza dhania, oh Mungu, wewe kama unasuka nywele, kama unavaa makeup, kama unavaa suruali ya mwanamume na wewe ni mwanamke, kama unavaa nguo za kuonyesha mapaja yako na kujibana bana, wewe ni adui ya Mungu. Ndio maana hakujibu maombi. Unalalamika kwamba Mungu hasikii. Mungu ni adui yako. Yaani amsalamiani, hamuongei, hakujui. Mungu ni adui yako. Rafiki ya dunia ni mtu yoyote. Haijalishi kwamba si God is love. Of course God is love. The love of God, it is that let the sinners turn away from their sin and live a holy life. Hiyo peke yake. Nje ya hiyo hakuna upendo wa Mungu. Mungu hawapendi wenye dhambi, ndio maana aliua Sodoma na Gomora. Kumbuka huyo Mungu ambaye ni upendo, ndio bado yule Mungu wa Sodoma ambaye ni upendo tu. Kwa sababu Mungu aliyekuumba wewe ndiye aliyewaumba watu wa Sodoma. Mungu aliyeua watu nyakati za Nuhu ndiye Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo if God is love, then the love of God must be manifested in holiness. Lakini Mungu ukiona umetulia ndani ya wokovu, huyo Mungu haja kumhukumu, kukuambia makosa na athari ya makosa unayoyafanya, basi ni Mungu mwongo. Inawezekana Mungu huyo akakupa mali sana, na siku moja gari alilokupa ndo utajiua ndani yake. Husara aisa. Nasema ya kwamba rafiki amjui ya kwamba rafiki ya wazinzi. Kuna wazinzi wawili, kuna mzinzi, kuna uzinzi wa wanadamu ambao mwanamme atazini na mwanamke, lakini kuna uzinzi wa mwanadamu na miungu. Uzinzi wa mwanadamu na miungu ni wakati ambao mwanadamu anakosa kumwabudu Mungu wake, Mungu wake akiabudu Mungu mwingine kama vile devil worshiper, Freemason, pesa, kazi, umaarufu, watu wanaabudu vitu hivyo. Ibada ni nini? Ibada ni kutii na kupendezwa na hicho kitu muda wote unakifikiri, yaani ndio kinachukua sehemu kubwa ya maisha yako, ndio ibada. Maana Mungu alitarajia sisi ni vyombo vya ibada ambavyo sehemu kubwa ya maisha yetu atakuwa ni Mungu. Lakini ukiona sehemu kubwa sio yeye, kwa hiyo wewe ni mzinzi. Rafiki ya dunia ni adui ya Mungu, awe yoyote, awe kanisani, awe nje ya kanisa, bora ni rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Lakini sita, hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Sikiliza hii maandiko vizuri. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wajikuzao. Kujikuza ni kujitukuza, ni kujifanya unajua sana, ni kujifanya uliokoka kitambo, ni kujifanya ni tajiri, ni kujifanya ni maskini wa rohoni, sasa utaingia mbinguni, ni kujifanya heri maskini, ni kuyatumia maandiko kwenye namna zako mwenyewe, kujitukuza. Yaani unaona wewe ndio mtakatifu sana, wenzako ni wenye dhambi. Hakuna ajuaye utakatifu wake ila Mungu wake aliye ndani yake. Haleluya. Kama huna Mungu ndani yako, wewe sio mtakatifu. Hata kama unafanya nini, wewe ndo wale watu ambao wameyashika mapokeo ya wanadamu, na pia wewe ni kati ya wale watu ambao wanaangamia katika haki yao, na wewe ni kati ya watu ambao watafanyika aibu. Ni wale Mafarisayo aliyeenda akapiga akasema mimi Mungu, mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi nalitii neno lako, sio kama yule mtoza ushuru akatoka hajasamehewa. Ndo wewe ndo wajikuzao kujifanya umevishika vitabu vya maandiko, ndo wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni mtu ambaye yupo tayari kujifunza, ni mtu ambaye yupo tayari kuyaacha yote kwa ajili ya Kristo. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anatii. Ngoja niwafundishe jambo la pekee hapa. Kuna mambo mawili. Mwafrika ataingia mbinguni kwa sababu ya vitu viwili. Jambo la kwanza ni faith and obedience, imani na utiifu. Mwafrika ana imani ingine hatari sana na kutii. Ukimpa sheria za utakatifu atazifata, obey. Faith and obedience, hivyo vitu viwili Mwafrika ndo stronghold, ndo nguvu ya Mwafrika. Anaamini kabisa, kisha ana kitu kinachoitwa utii. Atatii hizo amri kwa nguvu zake zote. Lakini mzungu ataingia mbinguni kwa sababu ya love and commitment. Mzungu ana upendo wa hali ya juu sana. Ndio maana injili nitakavyohubiria Mwafrika sio nitakavyohubiria mzungu. Mzungu nitamhubiria ile injili nikilenga mambo mawili. Mbingu walipomuumba mwanadamu ilijulikana nguvu zake. Mambo mawili nitakayolenga, niinue ule upendo, nimweleze kumpenda Mungu ni kufanya nini. Then that huyo mzungu atakuwa committed to those teachings. Ataingia mbinguni kutumia huo upendo, ni uinue ndani yake. Huo upendo wa Mungu ni uinue ndani yake na nimweleze kumpenda Mungu ni kufanya nini. Ndio maana mnaona wazungu wanawasaidia sana mayatima wa Kiafrika kwa sababu walidanganywa na wenzao ya kwamba huo ndio upendo wa Mungu. Ndio maana wanasaidia sana. Yaani mzungu ana kitu kinachoitwa upendo, na ndani ya huo upendo na ndani ya huo upendo ako na kitu kinaitwa, na ndani ya huo upendo ako na kitu kinaitwa commitment. He is committed to what he loves. Kwa hiyo ni kumweleza upendo wa Mungu ni nini. Upendo wa Mungu ni utakatifu, na unamweleza kila kitu na atakuwa committed to the holiness. Lakini Mwafrika ataobey holiness. Mwafrika utamwambia Mungu ni nini, Mungu anaweza akafanya nini, Mungu ana uwezo mgani? Anaamini huyo Mungu na anamtii kwa kila kitu. You give him instruction na anatii. Lakini mzungu unamwambia kumpenda Mungu ni kufanya hivi na anakuwa committed. Hizo ndio njia mbili za mbinguni. Maandiko anasema huzunikeni, 9, huzunikeni na kuomboleza na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Haleluya. Mtu ukiwa katika dhambi, jambo la kwanza huwa unakuwa mtu mwenye huzuni. Niwaambia lazima uwe na huzuni wa Kristo. Ukiona hauhuzunikii dhambi zako, inamaanisha wokovu wako sio wa ukweli. Ama kuna watu wameokoka kwa sababu wajionyeshe kwa watu, na kuna wale wameokoka kwa sababu waende mbinguni. Kuna watu wameokoka kwa sababu ya kwenda kanisani Jumapili. Na wokovu wa siku moja ni dhambi. Yaani inamaanisha kuabudu siku moja ni dhambi. Kuwa kwamba naabudu, sisi ni wana wa Sabato, sisi ni wa Jumapili, sisi sijui nini, sisi ni wa Jumapili, sisi ni wa Ijumaa. Hizo dini zote tatu Waislamu, Wakristo na wapagani wa Sabato, jehanamu zote. Mungu hayupo hivyo. Hosa prima ladre kadrasa. Sabato ni kila siku, kwa maana unahitajika kutenda utakatifu kila siku. Unahitajika kumwombeni, nasema muombeni Mungu, muombeni Mungu bila kukoma kila siku. Sio paka uwe kanisani kwamba tukutane kanisani. Kanisani tutakutana kutiana moyo, lakini maombi ni mwenyewe. Ikielekea kwamba kanisa zimefungwa, utaanka ndani ya wokovu kwa sababu hatujakutana. Odra basi dra sai la isa. Kwa hiyo utre masai dra ai la isa. Kadi mai dra sai. Kadi mai dra sai. Naona mahubiri nitakatisha awe mafupi sana. Nitawaambieni jambo ya kwamba utukufu wa Mungu ni utakatifu. Utakatifu ndani yake kuna Biblia na maombi. Kwa hiyo tafuta hivyo vitu viwili. Utakatifu upo ndani sana. Kabla uwe mtakatifu lazima uwe msafi. Usafi ni nini? Ujue mabaya na mema. Yafate mema, yaache mabaya. We umekuwa msafi. Haya, anza kuyaishi hayo mema. Ukiyaishi hayo mema mengi yake uyaishi kila siku na kila wakati, unakuwa mtakatifu. Ukishakuwa mtakatifu, unajua utakatifu. Ukiishi utakatifu mkubwa, ukiishi utakatifu na kuuzoea, ukiutenda kila wakati, unakuwa mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Huyu ni mtu aliye na haki ya kuingia mbinguni kama vile mwana wa Adamu alivyo na haki ya kurudi katika mbingu yake. Hiyo ndo maelezo ya mtu mwenye haki. Ndio maana nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yaani mwenye haki wangu ataishi kwa kulisikiliza neno langu. Mwenye haki wangu ataishi kwa kulisikiliza neno langu. Kwa hiyo uwezo wa Mungu usionekane juu ya wenye dhambi, bali uonekane kuwavuta wenye dhambi. Usihuzunike kwa sababu dunia nzima inaenda kushoto, wewe unaenda kulia. Usishangae, maana imeandikwa, wale wenye mkono wa kushoto wataambiwa, ondokeni kwangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika ziwa la moto alizowekewa Ibilisi na malaika zake. Wenye mkono wa kulia wataambiwa, karibuni katika ufalme mliowekewa tayari na Baba yangu tangu mwanzo wa dunia. Kwa hiyo ninyi wenyewe usishangae wakati kila mtu yupo njia nyingine na wewe. Usishangae kwa kuwa ninyi ni kundi dogo, lakini hivi karibuni mtakuwa kubwa. Good news. Kanisa hili litakuwa kubwa sana mwaka huu. Sio kanisa, it is a religion, ni dini. Ndio maana channel inaitwa Dini ya Utakatifu Afrika Mashariki. Hapo mbele waliweka nini? Mafundisho. Inamaanisha mafundisho ndio hapo tu. Mungu anatokeza ndani ya mafundisho. Ndio maana wanasema, maandiko yanasema Paulo alifundisha mpaka usiku. Alifundisha mpaka usiku. Alifundisha mpaka magerezani. Maandiko yanasema aliomba magerezani. Alifundisha mpaka usiku. Haleluya. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.